MBOTO, mambo vipi kaka?
Niko poa.
Kama kawaida?
Niko fresh.
Bwana, hatimaye safari ya kutokea Kigali sasa mko Kahama hapa, mnaendelea kupata vitu kutoka kwenye mambo ya nyama choma hapa. Tuambie namna ambavyo safari ilivyokuwa kuanzia safari ya kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Kigali na kurejea mpaka hapa Kahama.
Tulienda tukiwa tuna afya tele, tunarudi tukiwa tuna miili mepesi na nguvu na afya tele, afya iliyotukuka. Yeah.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo mechi ilivyokuwa na ushindi wa magoli mawili ambao umeupata, unaashiria nini kwenu Yanga Afrika?
Bwana, sisi tuna furaha kwa sababu unajua tumeshinda, tumepelekwa Kigali. Kigali imekuwa kama ugenini, lakini Kigali sisi ni nyumbani kwa sababu ya Mzee Kagame, ndio mwanachama namba 3 nafikiri au namba 2 katika namba 3 namba 4 wa Young Africans. Kwa hiyo tulikuwa Kigali nyumbani na ndio maana unaona sauti zimekauka.
Mpo hapa Kahama. Nimepitia pitia kwenye mitandao ya kijamii nimeona ameposti Ahmed Ally hapa akiwapa pole mashabiki wa anaowaita nyuma mwiko, akimaanisha ninyi Yanga Afrika kwamba kuna madereva hawajalipwa, mashabiki wametelekezwa. Nini kinaendelea? Hebu tuambie hapo.
Sisi kuna mtu hajalipwa?
Ameandika hapa Ahmed Ally. Ngoja nikusomee kama alivyoandika. Anasema poleni mashabiki wa nyuma mwiko mliotelekezwa Rwanda, na poleni madereva na wa makosta mliodhulumiwa fedha zenu.
Sasa unaona ndo tuna hivi ndo magari yanaondoka. Sisi tulikuja hapa kulikuwa na tawi linafunguliwa la Yanga, tumefika baadhi tulienda kufungua, tumemaliza kufungua, tumerudi kwenye magari, tunawahimiza watu waingie kwenye magari, tunaondoka. Ndio hii hapa. Gari unaona hii inaanza kuondoka na hizo nyingi na nyingine zitaondoka, wale ambao watakokuwa huko ndani. Hiyo ni baa, ndani pana mziki. Huo mziki utakapokamilika ukaisha, au wao mashabiki walio kwenye magari ni kiasi cha kufuatwa na kuambiwa wapande kwenye magari ili waondoke. Sisi tumekuja kwa ajili ya kufungua tawi hapa Kahama na tumeshamaliza kufungua tawi, gari yetu inaondoka. Ahmed Ally kama anasema sisi kuna madereva walikuwa hawajalipwa au watu wamedhulumiwa, hizo
Kuna mashabiki wametelekezwa Rwanda.
Unaona tunaitwa poa poa, anatakiwa aandae watu vizuri, anatakiwa aandae watu vizuri kwa ajili ya awaandae watu vizuri wanaoweza kusema au mashushushu wake wanaosema madereva hawajalipwa. Madereva wetu wote.
Niulize, ametoa wapi taarifa? Yeye anatoka Zambia.
Huyo aliyempa taarifa ni mtu ambaye labda amefoji habari. Nafikiri nyinyi wenyewe endeleeni kurekodi dereva hivi anaondoka, tumemaliza kufungua tawi, tunaondoka, tunahimizwa kuondoka. Mimi niseme tu Ahmed Ally ni muongo kama walivyo waongo wengine. Ahmed Ally anaitwa Selemani ye Sele, Selemani ye Sele.
Nani? Wote wahi kusikia binadamu.
Kuna mashabiki
Siku zote anakuambia mnyama ndo anaotelekezwa, sio binadamu anatelekezwa. Ushawahi kuona binadamu anatelekezwa? Siku zote mnyama ndo anaotelekezwa, lakini sio binadamu. Mimi nilishaongea siku zote. Siku zote ukimwona mtu anaongea sana, muangalie muda alioongea. Ni kama ni asubuhi kashakunywa chai kashiba. Kama mchana kala pilau au bwabwa ugali kashashiba. Kama ni jioni muda huo ashapiga vyao. Sasa hivi kashakunywa mkangafu wa nzuki kashalewa huyo baba. Sasa hivi wewe, hivi huyo Ahmed Ally Selemani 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 wewe Selemani Twende kwenye gari la Engineer Hersi.
Tukapande gari bwana. Wewe ndio
Wewe unakuja kuongea na watu ambao hawana kichwa wala miguu.
Mimi sijaongea, mimi nimeona kwenye mitandao ya kijamii.
Hata mimi mwenyewe Siku zote unaambia ogopa tapeli.
Ndio nimekuja kuuliza.
Wewe ukitaka habari zote njoo tuulize sisi wana Yanga, sisi wananchi ndio tunajua. Sisi hapa ni sehemu ya kilaji bwana. Sisi tulikuwa tunapiga pombe zetu hapa bwana. Sisi tunalotelekezwa nani?
Sema kama kuna waliotelekezwa, poleni sana bwana.
Kama nilivyokuambia siku zote anatelekezwa mnyama, sio binadamu. Nimekwambia hii sehemu ni ya kilaji. Watu tumeteremka, sisi tuna pesa zetu bwana. Hapa tumeteremka, tuendelee kula la, kula la. Unajua ukimwona mtu katoka huko Tanzania, yani huyo kwamba matokeo aliyoyapata ndio yanamfanya tembee usiku kwa usiku akimbie mji. Lakini unaona gari la Engineer Hersi lile pale linatwenda, ukaone gari la Engineer Hersi linavyoondoka.
Ndio ule mzee wa mashuka 8 gari moja.
Siku ngoja ngoja, sasa nikwambie kitu kimoja. Ukimwona mtu katoka mji mwingine kuelekea mji mwingine kwa mbio, kwa matokeo aliyoyapata yanamfanya atembee usiku kwa usiku.
Geuka huku sasa tuonekane.
Lakini sisi Yanga ndio maana kila kituo sisi tunasimama, na tunasimama hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tuna furaha ya migoli miwili. Kwa hiyo sasa kama tuna migoli miwili na furaha tele, unaona gari zinaondoka hizi. Eh bwana, mimi naingia kwenye gari la Engineer Hersi.
Kila la heri mwanangu.
Sasa matapeli.
Safari njema bwana.
Sisi tunaondoka na gari.
Ufike. Uende salama bwana.
Ingia, ingia.
Haya bwana, mzee wa mashuka.
Mwambieni hivi, sisi ndo Yanga.
Nyie ndo Yanga.
Sisi ndo Yanga, hatuna longolongo.
Sawa sawa.
Mwambieni Ahmed Ally kama amekosa cha kuongea aseme. Ameenda kule Zambia amesale, aongelee matokeo yake, sio mambo ya Yanga. Ya Yanga ya muhusu. Mwambieni kabisa Ahmed Ally mambo ya Yanga ya muhusu. Injinia yuko vizuri.
Hamjatelekezwa, kumbe hamjatelekezwa.
Tumetelekezwa na nani?
Sasa Sasa hivi tungeondoka.
Sio kama madereva. Si nimeona ameambiwa madereva hajalipwa.
Amelipwa. Muulize dereva gani hajalipwa. Mtafute dereva yote mwambie umelipwa hujalipwa, hapo atakwambia. Ndio maana nakwambia hivi, mwambie Ahmed Ally kwamba atafute vitu vya kuongea. Yanga haimuhusu, aongelee vitu vya Zambia. Mechi ya mwisho atarudiana nao vipi? Atalimaliza vipi? Amina, amina, amina. Amina, amina.
Haya, sawa sawa. Bwana, hivi ndivyo ambavyo wanaondoka mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans hapa Kahama. Walitulia hapa kwa ajili ya shughuli nyingine za kijamii, lakini kubwa zaidi kwenye yale mengine yaliyozungumzwa tunaweza tusithibitishe kulingana na namna ambavyo kila kitu kimetokea, lakini ukubwa ni kwamba kwenye kile ambacho kimetokea, hivi ndivyo ambavyo wanaondoka hapa. Na hii ni gari ya tajiri Zahoro Matelefoni, kulingana na kile ambacho amekifanya. Walikaa hapa kwa muda tangu majira ya saa 9 mpaka wakati huu karibu saa 1 wanaondoka. Inaweza isithibitike hivyo, lakini ikathibitika hivyo kwamba kweli kuna sababu hizo ambazo zilikuwa zinatokea, lakini yote kwa yote wanaondoka. Wananchi ndivyo ambavyo wanaondoka hapa Kahama baada ya muda ama baada ya mapumziko kwa muda wa dakika au saa kadhaa hivi, tangu majira ya saa 9 mpaka wakati huu saa 1:15 unavyozungumza nayo kwa saa za Afrika ya Mashariki. Hii ni burudani nje ndani ya wananchi Yanga Afrika.